Kama kuna vile babake anaweza saidia huyu mtoto aende shule juu hasomangi, hajakuwa akisoma.
Hajakuwa akisoma.
Nimekuwa naye kwa nyumba nikimwangalia tu naanza kulia tu juu nafikiria mamangu angekuwa angenisaidia mahali juu babangu alinisaidia sana, siwezi nimebaki peke yangu.
Usilie.
Hakuna mtu wa familia ananitaka, wote wameniblock. Hata nikikuonyesha simu yangu wote wameniblock, Wote masista zangu wote, hakuna sahi mtu mwenye naweza kimbilia.
Watu wa nyumbani.
Ndio maana nimekukimbilia, at least unisaidie, nione kama baba huyu mtoto atamsaidia arudi shule.
Nani?
Kezia.
Kezia. Kezia huyu ndo mama. Okay, unaendanga shule?
Vile nilikuwanga naenda, vile nilikuwanga nimeenda shule. Ni chicha akasema pesa ya school fees.
Wakakufukuza school fees. Ulienda shule huu mwaka umeanza, umeenda shule ama hujaenda shule?
Pia kuna ile neno yenye ilifanya sasa tuachane. Aliniambia watoto wanajulikananga na mama. Sasa hata huyo mdogo nasema hata ni wangu ni kama si wangu pia. Unaona? Hiyo kitu kunifanyia vizuri. Mi kesho yake niliamka nikaamua tu kutoka kwa nyumba nimwachie. Nikachukua nguo tu kidogo hivi nikaweka kwa kama ulikosea mtoto, wewe huoni kama ulikosea mtoto? Kwani mimi nilikuwa nimekataa kumlea?
Sahii ndo na regret kabisa, sahii na regret silali haki. Naomba unisamee.
Wewe shida yako ulikuwa unataka kuniharibia tu maisha. Mimi nilikuwa nataka kulea watoto, ulinikosanisha na watoto. Maneno yangu ya mwisho
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate it. It's another day, another morning. Happy Valentine's Day. It was only 2 days to go. Ama ni one day, Marcus?
Ni one day, 2 days.
One day.
Today is So ni one day.
Today is on a Thursday. So ni kesho tu peke yake, alafu tunaingia Valentine. Tuone wanaopendwa wataletewa nini. Sisi tuko hapa tumengoja either tuletewe ama tupeleke.
Ama tuende tuharibu.
Ama tuende tuharibu. Na hiyo siku, by the way, kuna mtu ametuita anataka kubuyia mtu gari. Yafaa tuende tuchafue hiyo rada tuone kwa namna gani. Before we continue manze, we are here as Kituo Smart KE TV team and you family watching there. Tuko na dawa, tunauza dawa ambazo tunatibu watu magonjwa tofauti tofauti, magonjwa za sinaa, magonjwa za pale. Kuna mwingine alinipigia akasema ana feel mkojo yake iko fit, iko yellow, tunaosha inarudi white pure. Alafu another thing tunafanya pombe, tunapea mtu anaja kunywa pombe, tunatibu magonjwa kama pressure hizo. Tuko na dawa ya kienyeji tunakupea, unakunywa kidogo, unaona mambo yanabadilika. So sitaki tuongee sana. I think you remember the video we uploaded ya Jackson, eh? Jackson na Eva. This guy mwenye aliweza kuacha mtoto wake akiwa na miezi 6 na akaenda. So the day we were on a video juzi, the other day, tuliweza kumanage kuongea na huu mse na akaweza kuongea na msichana vizuri, akamwambia atagata for something na ama atajitolea kuweza kumeet Eva ndo waone kama wanasaidiana ama ataweza kusupport mtoto pahali penye ataweza. But msichana alimpigia simu, even me niliongea naye, but sita kuja kwanza niongee kenye niliongea naye. Before that nataka tusikize the part of Eva. Eva ako hapa na tusikize part ya huyo ya Eva kwanza, ndo tuone part yangu iko namna gani. Karibu.
Asante, nashukuru.
Pia mimi nashukuru.
Yeah.
Ni mimi nimekuita, si hata wewe ndo umeniita, ni mimi nimekuita.
Asante,
Nikasema maybe kuje. Uko aje?
Niko poa.
Ehe, mtoto ako aje?
Tunaendelea poa, tunashukuru Mungu.
Mtoto pia ako namna gani?
Yeah. Tunaendelea poa tu, nimemwacha kwa nyumba. Yeah.
Hajaenda shule bado?
Hajaenda shule. Sasa vile tuliongea na babake ni I thought atasaidia mahali, lakini we vile saa tuliachana na wewe, nikaenda nikampigia simu, aliongea vibaya sana sana.
Aya, aliongea nini? Asiongee venye pia mimi aliniongelesha. Kwake aliongea nini?
Mimi alinipigia simu the following day after nimempigia Hakushika, but the following day alinipigia simu akaniambia huyo mtu tumeshikana na yeye, kama tunataka kuoana na yeye ndo tumpe watoto asaidie, hakuna kitu atarespond kwa mtoto na tu stop, tumkome, tusirudi kumpigia simu, yeye hana usaidizi wowote kwa huyo mtoto.
So you are trying to mean that ule mtu mwenye anasema mumeshikana na yeye ni mimi?
Yeah, aliniambia tumeshikana na wewe ndio tuoane sasa, eti nataka nimpe watoto wale. So yeye akasema yuko hapo na tusirudi kumpigia simu tena, tukome kabisa. Yeye hataki, hana usaidizi wowote kwa msichana.
Sasa huyu jamaa venye mnakaanga na yeye, anasema mtoto ni wake ama sio wake?
Mtoto anajua ni wake. Lakini Anajua ni wake, lakini kuna haka kakitu anatumianga kenye nilimwambia
Yeye mwenyewe pia anajua ni wake. Anatumia hiyo point kujidefend.
Anaitumia sana.
Kujidefend that venye wewe ulisema maybe mama mtoto ndiye anajua mtoto. So
So hiyo ndio anatumia juu hata tukiongea na hiyo siku ndio aniambie hizo maneno. Aliniambia, si wewe uliniambia baba mtoto, mama mtoto ndiye anajuanga mtoto. So mimi hakuna kitu naweza saidia kwa huyo msichana. Ni tusaidie msichana, atatusaidia sisi. Tukimsomesha ako na usaidizi kwetu, si kwake. Yeah.
So huyu jamaa mimi hata sasa tukiongea hivi ananichat.
Yes.
Ndio huyu ananichat. Acha nimreply. Ananichat. Kwa mimi naona kuna mambo anajidefend yeye kiyeye.
Yes.
Okay, mimi naelewa maybe kama anatumia point kujidefend, still bado anaweza tumia some other points za kujidefend.
Sana.
But sasa swali langu ni wewe mwenyewe umeplani aje? Kwa sababu yeye amefika mwisho, amekataa, anatumia matusi.
Sasa
wewe mwenyewe umeplani aje kwa akili yako?
Sasa unaona Kito, ndio nimekaa kwa nyumba nikaona hata umefanya vizuri ukaniita juu nimeona sitapata usaidizi kwa huyu jamaa, na kulingana vile anaongea, hata nikimpea huyu mtoto hakuna usaidizi atapea huyo mtoto.
Hata anaweza muua.
Hata atamfanyia vitu zingine mbaya.
Unaona, anaweza muua hata ama amuache, aachanishe mtoto akaa hapo, hata amfanyie kitu mbaya.
Vibaya sana. Sasa nikasema juu nilikuja kwako from the day one unisaidie, at least kuna vile naweza kuja unisaidie, at least mafans wako, watu wako wanisaidie na mawaidha vile at least nitafanya. Juu sasa huyu mtu haki si wa kutegemea for now, na siwezi mpea mtoto wangu kulingana na vile anaongea, na sidhani kama nitapata usaidizi kutoka kwake.
Umeweza kuongea na watu wa familia yake?
Okay. Mimi sijafikia kuongea na wao juu wote ni kama hawana haja na mimi, juu unaona nimekaa hiyo miaka yote. Wangekuwa wako na haja sana na mtoto ama pia na mimi, wangekuwa wanatufuatilia huyu mtoto anaendelea aje. Lakini hakuna, hiyo iliisha hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nione kama nitapata Jackson, tujue vile tutasaidia mtoto pia upande wa birth. Lakini ndio huyo sasa.
Hapa mambo na birth certificate kuna kuja aje? Mambo ya birth certificate kuna kuja aje?
Mambo ya birth certificate, jina yenye nilizaa huyu mtoto nikiwa kule nyumbani. Sasa hii jina ya tatu ni ya babake huyu mtoto wangu. Sasa kuna vile nikishatuma hizi majina huko kwa birth, lazima nitume pia ID yake na namba ya ID yake, unaona? Sasa unajua ID amekataa kunipa, amegoma kabisa juu si saa hii nimeanza kumuitisha.
Hataki yani Kujihusisha na mtoto.
Hakuna kabisa, amekataa kabisa, yani ame step out. Unasikia hadi yeye mwenyewe anaongea anasema tusomeshe mtoto atatusaidia sisi kifamilia yetu.
Anasema
Yeye hana usaidizi kwa huyo msichana. Na kitu ukiangalia huyo mtu anaongea hivyo, ana mtoto hata hajai mwingine. Ni huyo Kezia tu peke yake.
Na huyo bibi mwenye ako naye?
Hajazaa naye, ako na alimuoa na mtoto, kuzaa hajazaa naye bado.
Alimuoa tu akiwa na mtoto.
Alimuoa akiwa na mtoto. Na amekataa kabisa kusaidia mtoto wake. Sasa nimekuja uniambie, unisaidie tu na mawaidha, at least nijue vile nitafanya. Juu sasa hapo si
Okay, mtu anaweza change certificate. Kwa mafans wenye wana watch, mtuelezee if kama mtu anaweza change mambo na certificate ya birth. Kwa mfano mtu amekataa, venye huyu amekataa, huyu anaweza enda change hizo documents kwa majina kama ata follow the steps, then aoni mtoto akiwa yeye peke yake, kwa sababu nasikia huyu jamaa amekataa kuweka picha na sign ndo na hawajaionana for the last like 7 months.
7 years.
7 years hawajaionana. Aliacha mtoto akiwa miezi 6.
Yes.
Hawajaionana. So mtu anaweza change kama anataka kumuon peke yake. Cause pia nahitaji usaidizi wenu. Huyu mtoto haendi shule. Na venye haendi shule, huyu msichana hana school fees. Cause watu wanaweza jiuliza, watu ukimwangalia hajashukwa nywele. Hizi ni nywele. Okay, si kwa ubaya. Wengi wanaweza uliza unakaa smart, unakaa aje? Okay, huyu msichana anasema before that alikuwa na watoto wawili ma twins.
Yes.
Kuna watu walikuwa wameuliza kwa comment pale wakisema watoto ni wanne.
Hapana, hapana. Watoto ni wawili.
Ma twins.
Ma twins.
Ma twins, eh?
A boy and a girl.
A girl, boy and a girl.
Yeah, 9 years sahi.
9 years, eh?
Yeah.
So okay, imagine kulisha hawa watoto. Huyu msichana hana kazi. Hata sasa naweza hata waonyesha message. Ameamka asubuhi akaniuliza, "Kito, uko na squat unisaidie ya kazi yoyote?" Si kwa ubaya na si eti na yani, okay, ameniuliza kama ndo watoto waweze kupata kitu ya kukula. By the way, sija kusave namba yako. Ameniuliza hapa, "Kito, uko na kibarua?" Hapa ameniuliza kama Kito uko na kibarua, niitie kibarua ndo watoto waweze kupata kukula. So any person kama uko pale nje na unaweza within Nairobi, wengi wanasema uende majuu. Unajua kuenda majuu ni process. Ulisoma hizo comments?
Yeah, nilisoma. Lakini sasa unajua kuenda majuu, sijakataa kuenda majuu.
Shida ni?
Pia kuna process zake na pia kuna zile mtahitaji pesa, passport, visa, vitu kama hizo. Lakini mtu mwenye kwanza kuachia watoto sina kwa
Huyu mwenye kumbuka hana wazazi, si ni kweli?
Sina, mtoto orphan.
Eh, hana wazazi, si kwa ubaya. Sasa kwanza kuacha hao watoto wanaachiwa nani? Kitu ya kwanza, hao watoto wanaachiwa nani before ende hiyo majuu? Cause most of you wenye mko majuu, I'm sorry to say this, maybe mmeachia watoto wenu wazazi. Wengine maybe hamna watoto, wengine mko in good terms na wazazi. Mmeachia wazazi watoto wenu, so they are being take care of, wako in good, wanasemangaje, good
Good care ama.
Eh, yani wanawa take care vizuri in good, hiyo in that condition. Cause wewe unatuma kitu kidogo, mzazi anakusimamia na lakini huyu ataachia nani? Masista zako mnasikizana?
We, sisikizani na wao. Na ile kitu inafanya nisisikizane na wao, wanaona nikiwa na mzigo. Mosi nikiongea na wao wananiambia kila mtu ako na mzigo yake. Unaona? Sisi hakuna vile tutakusaidia. Juu pia mimi niko na yangu, huyu ako na yake. Nakwambia kitu hata ile kidogo najua wataniona masista zangu. Hakuna mimi hata nikikupea hii simu yangu, hakuna hata ile kupigia mtu simu muulize uko aje, hakuna.
Hakuna. Aya, this guy nimemtext hapa sahi, nimemtext sahi, nataka nikusomee venye amenijibu. Sahi tu nimemuuliza hivi, sikiza. Jana usiku ndawaekea hizi pins venye alikuwa ameongea. Hizi ni picha ulinitumia. These the photos zenye ulinitumia.
Yeah, za.
Nilimforwardia hizi picha na nikamwambia umetublock. I will use these pictures ndio watu wakujue nilikuambia tuongee but ukanidanganya. Hivyo ndo nilikuwa nimemwandikia. Aya, akatuma message fulani na akaidelete. Na akatuma mengine akasema, "Kwani mimi ni mwanamke eti unataka kunioa?" Akaniuliza mimi hivyo. Aya, mimi nikamwambia mimi sitaki kukuoa. I told you tuongee. Aya, akaniuliza tuongelee nini? Hivyo ndio aliniuliza. Nikamwambia okay, wewe wacha mimi nitafanya kazi nimepewa poa. Akaniambia hivi, "Fanya hata kama ni kuniroga, tuone utanifikisha wapi." Umenielewa?
Nakuelewa.
Mimi nikamwambia we lala. Hizi message nawapinia pale, we lala. Aya, mimi nikamwambia we lala. Akasema kazi umepewa na shetani ama. Umeelewa? Kazi umepewa na shetani ama. Mimi nikamwambia bro, wacha matusi please. Nikamwambia behave.
Kweli.
Aya, akasema kwani unafanya nini kwa simu yangu? Kama ni kazi fanya tu utoke kwa simu yangu please. Aya, nikamwambia uko na ujinga. Mimi nimwambia hivyo. Uko na ujinga, wewe lala basi. Hatufanani kiakili please. Nilimwambia hivyo. Aya, akaniambia we ndio uko na ujinga cause sijui unatafuta nini kwa simu yangu. Mimi nikamwambia okay. Akaniambia kwanza uko na ujinga wa hali ya juu. Akaniambia mimi. Aya, akaniambia, nikamwambia bro, mimi nikamwambia bro, haujui kazi nafanya ndio unaongea. Mimi sikutusi. Nikaamua kukutafuta na hii namba yako ndakupata na haujui Unatusi nani? Haya, akaniambia hivi, hakuna mtu anakuogopa, kama kuna kazi umepewa we fanya tu. Haya, sasa hivi venye umekuja ukasema tumjaribu, nimemwambia hai na nikamtumia hii voice note. Niaje bro, sasa uliamua aje? Sababu tunataka tujue we kama uta support tu huyu mtoto umlipie. Yaani bro, pesa yenye inatakikana kwa shule 6,100 ni kitu inaweza kushinda kweli? Kwa sababu huyu msichana anasema ako na gharama kulipa nyumba, hana kazi, na kujua venye hawa watoto wanakula kila kitu. Kumsupport tu, hata useme kwa hiyo pesa utoe kidogo kenye utaweza, hata kama useme utoe 3000 mtoto tu aende shule Monday. Unajua unatumia matusi na matusi si poa. So useme tu kama utaweza ama hautaweza. Mtu usema nitaweza ama sitaweza, kuliko tukiongea na wewe unaitika. Msichana mwenyewe unamgombanisha, unamuongelesha vibaya. So tuambie tu tujue, ama umwambie tu ajue ataanzia wapi, hiyo tu.
Umeona, mimi nimemwambia hivyo. Amenijibu hivi, unajua huyo ni bibi yangu, bibi angekuwa, unajua huyo ni bibi angekuwa anaenda kwa koti langu anachukua hela hata bila kuniuliza juu hela ni zake. Umeona? Sijui wewe ni bibi yake, ungekuwa unaenda kwa koti kuchukua do. Ilikuwaje akakuwa hayuko karibu na mimi, ila mimi si kumfukuza yeye, alijifukuza na ujeuri wake. So sielewi, yeye hakujifukuza, ni wewe ulijifukuza. Na yeye kwa video, last video alisema aje? Ni yeye alitoka mpaka akachukua nguo akaweka kwa jirani. Mmenisikiza mafans? So sasa yeye anakeuzia huyu, anasema huyu ndiye alitoka. Na mkisikiza kwa video vizuri, alisema ni yeye alifanyaje? Ni yeye alitoka. Wacha nimcall. Akishika ni sawa, akikataa ni sawa. This is the guy. Namcall na WhatsApp cause huko kwingine ni kama ametublock. Hii story manze. Kama uko pale nje na unaweza support huyu msichana kwa advice, kwa kitu chochote, namba yangu iko kwa screen, unaweza tu nipigia simu. Mimi siwezi weka namba yake kwa screen. Hata liwe liwalo, cause hii ni privacy yake. So mimi siwezi weka namba yake pale. Hivi unataka kuongea naye, tumia namba yangu iko kwa screen pale chini, na ukiniongelesha nione unaweza ongea naye ama unaweza msupport, basi mimi nitakuconnect na yeye, lakini siwezi weka namba yake in public ati kila mtu akuwa anaijua. So unaona napiga lakini ashike. Ati kila mtu akuwa anaijua. So please, my true fan, my people, if you want to support this lady manze, namba iko kwa screen. I think Sunday usiku tutakuwa na yeye live. Mumpe tu mawaidha afanye aje, maybe uko pale nje na pia umaipitia hali kama hii, situation kama hii, afanye aje ndo maybe aweze kusaidika. But for now kitu nataka kumwangalilia mimi personally, mimi mwenyewe na wale watu watasimama na sisi, nitaweza kumwangalilia kama hiyo school fees itapatikana. Ni 6100 yenye imebaki na ya hii term mtoto aende shule. So I think tukiwa na like 10K tutakuwa tumemlipia mwaka mzima, si ndio?
Yeah.
Yeah. So jamaa ashiki simu na aliongea vibaya, so hata hakuna haja ya kumpigia. Kwa nataka tu nyinyi wenyewe msikize response yenye venye anaongea, but already aliongea vibaya, so no need tumupigie na tuweze kuongea na yeye. So umesema umefika tu mwisho.
Nimefika mwisho sasa. Cha tumwachie Mungu. Juu ni kama naona pia tunambembeleza sana.
Director, nipee kamera.
Wacha tuachane na yeye Kito, hapo imefikia. Naomba mafans wako wanisaidie na mawaidha vile nitafanya, ama labda ulipitia situation kama hiyo, unisaidie tu pia na mawaidha. Yeah.
Okay, ongea kama kuna pia mtu anaweza kukupea kazi pale nje.
Yeah. Niko hapa 44, in case within 44 ama Nairobi town, kama unataka mtu wa kazi, niko hapa natafuta job. Any job, but isikuwe ya bar. Ya siwezi fanya bar. Mostly nimefanya hoteli, najua kushuka, mi am a salonist. Nimesomea kushuka. Nitashukuru sana.
Na nyumba unaweza fanya?
Ya nyumba naweza fanya, ya day scholar ile naenda narudi juu ya watoto wangu, siwezi waacha peke yao niende ni stay mahali. Naweza fanya tu ile ya day nikirudi. Ndio nikae karibu na watoto wangu. Yeah.
So in case mtu akataka kukusaidia kulipa school fees ya huyo mtoto, hiyo shule iko na account number?
Okay. Hiyo shule Ni public.
Public school.
Yeah, si private. Private mostly ndio huwa wako na account number. Pale shule yetu huwa tuna deal na cash, hata mostly kwa simu hatutumi pesa.
Unapeleka tu shule.
Yeah, unapeleka cash. Juu hata ukienda na simu huwezi ruhusiwa, labda tuition ndio huwa tunalipa na simu, lakini school fees una Yeah, niko na zote.
Uko na namba ya mwalimu? Naweza tu mpigia nione maybe kuna mtu aka hapa.
Yeah.
Because most of my fans wanaweza sitamuuliza, sitasema kuhusu.
Yeah.
Nimuulize tu kama wanaweza kupata account number.
Haina shida.
Nisaidie tu na namba nione. Hii lazima mtoto ataenda shule atasoma. Hiyo pesa ni tutang'ang'ana. Ama ni aje my true fan? Hata kama wetu hawajaanza kwenda shule ama hatuna. Lakini mimi sina. Sijui nitapata mtoto lini. Faa nianze kutafuta. Niandikie namba pale. Nataka nikuwe serious nianze kutafuta mtoto.
Imejilock.
Oh, imejilock.
Ndio hii Teacher Jane.
Nikipiga na yako ama nipiga na yangu? Acha nipige Na yangu 0721.
Piga tu na yako.
Ah, nisisome. Huyu ndio class teacher wake.
Eh, huyo ni class teacher.
Anaitwa Teacher Jane.
Yeah, Teacher Jane. Ukimwambia Kezia kanamjua.
Shule inajiita aje?
Githurai Primary.
Eh?
Githurai Primary.
Oh, Githurai Primary.
Yeah.
For 1 shilling and 50 cents daily.
Teacher wa?
PP1.
Acha nipige na nisiweke loudspeaker sababu ya hiyo nini, hiyo inaitwaje, hiyo sauti sitaki ingie kwa kamera yangu.
Okay.
1 shilling and 50 cents daily.
Atashika kweli?
Yeah. Niko na ingine ni teacher wawili.
Wako wawili?
Yeah.
Huyo asiposhika nipe ya mwingine. What I want to know, tuone tu kama mtu anaweza jitolea hapa, kama anaweza deposit kwa account, anitumie screenshot.
Ingine, yeah. Yeah.
Eh, umeelewa?
Yeah, nakuelewa.
Yeah, mimi nitakuforwardia screenshot. Alafu wewe uende tu shule uonyeshe.
Ni sawa.
Yeah.
Haina shida.
Na kama pia mwenye anaweza weka cash, si pesa mingi. Akiwa na sema tu tuseme tu 10K tulipie mtoto mwaka yote.
Yeah.
Yes, kama mtu anaweza support. Haya, nisomee wengine. Usisome, niandike sababu ya ama namba ya mwalimu no problem. Lakini pia walimu namba zao lazima ziwe private, eh?
Yeah.
Anaitwa nani naye?
Namsave tu Teacher Kezia.
Teacher Kezia. Oh, huyo ndo mwingine unajua Jane.
Yeah.
Okay, jambo, jambo.
Poa sana.
I think naongea na mwalimu Githurai Primary School.
Eh, yes.
Sijui ni wa PP1 ama PP. PP2.
Kwa PP2. Naongea na nani tafadhali?
Oh, mi naitwa Kito.
Ehe.
Hii shule yenu kama mtu anataka kulipa iko na account ama wanalipanga aje?
Ni wewe unaitwa Kiptoo?
Mi naitwa Kito, si Kiptoo, Kito.
Kiptoo from where? Are you a parent here?
Ha?
Are you a parent in the school?
Okay, kuna tu msichana ako hapo nataka kujua venye tunaweza jua njia ya kumlipia school fees.
Ako class, unajua hujajiintroduce wewe ni nani na umeingia naje na
Okay. Unaona, unajua kasichana kanajiita Kezia akaja kuwa shule kwa muda mrefu.
Okay.
Sijui kama umekajua.
Eh, hata anafaa kwa grade 1. Sasa ya grade 1 huyo ako primary. Sasa si tuko department ya ECD. Sasa mama yake tu ndio akuje aongee na head teacher, alafu ajue kama ni account, kama ni aje inafanywa.
Okay, lakini mnakuanga na account, nimeuliza tu.
I'm not sure about the primary. Juu ya ECD hailipwi na account. So I don't know what happens for primary. I'm sure she was told. Si nishaimuona.
Oh, okay, sawa, haina shida.
Eh, inalipwa, the last time I checked ilikuwa 5500 plus An extra 1300. So sijui mambo ya kulipa mimi, I just know the amount.
Oh, wow. Sawa, hakuna
Akuja tu shule aongee na head teacher, atagaidiwa aende kwa ofisi.
Okay, sawa, hakuna shida.
Sawa.
Sawa, asante. I think mmesikia. Kama mtu uko tu na cash unaweza tuma, nasikia hiyo hawana account.
Hawana.
Lakini bado unaweza enda kwa head teacher uende uongee, kwa sababu kuna PP na primary.
Sasa msichana wangu ako PP huku PP1 huku kwenye wanakwambia wadeal na accounts, hajafika grade 1, lazima repeat juu last year just Yeah, lakini sasa hafai kuenda 1 juu hakuna kitu anajua, yeah.
Amesema angekuwa 1. Kwa sababu So please, mtu kama Ataka kumsupport, namba yangu kwa unaona venye mwalimu amesema ni 5000, sijui amesema 5400.
Anabaki hapo. Na kuna extra
Na kuna extra sijui ya 1000 sijui and what. So tuseme tu inaingia 7000 8, tuseme tu 8000 hapo.
300, yeah.
Ukiekaeka ama tuseme tu yani roughly 8000. So kama mtu ako na kitu pale unaweza tu support huyu msichana manze, si kwa ubaya. Ukiniekea tunaweza enda naye hadi shule. But sitaki kuweka namba yake hapa cause most of people watatake namba yako for granted. Kuna wanaume hapa nje wako na wengine maybe hata the other, hata huyu jamaa mwenyewe maybe anawatch hii video. Hata kama ako na asikia hata na afanye mambo venye anataka. Cause maybe hataki mtu asome. Maybe uko na kitu ya mwisho ya kuongea tukimalizia.
Okay. Mi nimeshukuru sana umeniita. Nimekuja. At least najua mafans watanisaidia na mawaidha. Na mwenye ako na kazi atanipea. Na nitashukuru sana. Niweze kusaidia watoto wangu.
Okay, no problem.
Yeah.
So please, I think nitakuja naye live Sunday usiku. Mwenye ako tu na mawaidha ampe, mwenye ako na the way out ya kuchange idea ampe. Ya okay, kuchange your birth certificate anaweza mpea the way out. Yani venye we unajua mawaidha. Najua wengi mnapitia hapa nje na ama ulikuwa kwa situation kama and that then later ulihandle ukaimalizana nayo, ulihandle ukamalizana nayo na sasa uko good. So mpe the way out. Hii dunia ni kusaidiana. Msaidie leo naye atasaidia mwingine kesho ama atakusaidia wewe kesho. So mimi sina lingine, nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki, but hapo kwa school fees wacha tuangalie itakuwa namna gani. Mimi nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kuwabariki zaidi, ila tuko sawa director? Ila tupatane next time kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu na tuweze kujua venye itakuwa. Asante. Tupatane next time. Bye bye.